Je, soka lingekuwa tamu zaidi bila ya VAR? Mashabiki, makocha na wachezaji wa Ligi Kuu England wamekumbushwa jinsi maisha ya soka yalivyokuwa kabla ya ujio wa Video Assistant Referee, yaani VAR. Katika raundi ya nne ya kombe la FA, teknolojia hiyo haikutumika na ghafla mijadala mikubwa ikazuka tena. Je, VAR inaleta haki zaidi au inaua burudani ya mchezo? Karibu fuatilie habari hii kamili. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata update zetu zote kutoka hapa Maira Online TV. Jina langu ni Tumaini Sekadodo. Kwa misimu miwili mfululizo ya kombe la FA, VAR haijatumika hadi raundi ya tano. Hii imewafanya mashabiki wengi kufurahia soka la asili lisilo na kusitishwa mara kwa mara kwa ukaguzi wa video. Baada ya msimu uliojaa maamuzi tata, ucheleweshaji na mkanganyiko uliosababishwa na VAR katika Ligi Kuu England, baadhi ya wadau wa soka wameanza kuhoji kama kweli mfumo huo bado unahitajika. Kiungo wa zamani wa Tottenham Hotspur Danny Murphy kupitia kipindi cha BBC Matchday of the Day alisema wazi, kwa manufaa ya mchezo ningependelea VAR iondolewe. Tatizo ni kile inachofanya kwenye mchezo na burudani yenyewe, hasa muda mrefu unaochukuliwa kufikia maamuzi. Kauli hiyo imechochea mjadala mpya miongoni mwa mashabiki. Wapo wanaosema VAR inaleta haki na usahihi zaidi katika maamuzi, lakini wengine wanaamini inaua ladha ya soka kwa kuchelewesha shangwe za mabao na kuondoa hisia halisi za mchezo. Katika ushindi wa mabao 3-1 wa Newcastle United dhidi ya Aston Villa, maamuzi yenye utata yalizua mijadala zaidi. Wanaounga mkono VAR wanasema bila teknolojia makosa yangekuwa mengi zaidi, lakini wanaoipinga wanasema soka limepoteza kasi na msisimko wake wa asili. Baada ya mabao ya kuotea kuruhusiwa, penati za wazi kukataliwa na maamuzi mengine yenye sintofahamu, swali kubwa linaendelea kubaki. Je, tunataka burudani tamu ya papo kwa papo au maamuzi sahihi zaidi kwa msaada wa teknolojia? Bao la kwanza la Tammy Abraham lilikuwa bao la wazi la kuotea. Lucas Digne wa Villa aliepuka penati ya wazi kwa mpira uliomgonga mkononi na pia angeweza kutolewa nje kwa kadi nyekundu kutokana na faulo mbaya. Kocha wa Newcastle Eddie Howe alisema, nimechanganyikiwa kwa sababu mchezo huwa bora zaidi bila VAR kwa upande wa msisimko na burudani kwa mashabiki na sisi pia, lakini VAR hutoa matokeo sahihi zaidi, inafanya michezo kuwa ya haki zaidi katika maamuzi. Kocha wa Aston Villa Unai Emery alisema wazi, VAR ni muhimu, inahitaji kuwasaidia waamuzi. Katika mechi ya Liverpool dhidi ya Brighton pia kulikuwa na maamuzi ya utata. Bao la Rio Ngumoha lilikataliwa kimakosa kwa kuotea, huku Brighton wakikasirishwa na penalti aliyopewa Mohamed Salah. Kocha wa Liverpool Arne Slot alisema, kwa ujumla napenda kutazama soka bila VAR kwa sababu akifunga unajua ni bao moja kwa moja. Ningependa VAR itumike tu kwa mambo yaliyo wazi kabisa kama kuotea au mpira kuvuka mstari wa goli, mengine waachiwe waamuzi. Pep Guardiola wa Manchester City alisema hana uhakika kama soka ni tamu au bora likiwa na VAR au bila VAR. Wakati mwingine naona ni bora, wakati mwingine naona VAR inasaidia kufanya mchezo uwe wa haki zaidi. Kwa ukweli sijui. Wengine wanaamini tatizo si VAR bali ni waamuzi kutotekeleza majukumu yao ipasavyo. Alan Shearer alisema, ningependa waamuzi wafanye kazi yao vizuri, si jambo kubwa sana kuomba hilo. Kama unataka ushahidi wa madhara ya VAR kwa waamuzi, Jumamosi ni mfano mzuri. Wanaonekana kuogopa kufanya maamuzi bila kuwa na kinga ya VAR. Lakini Shay Given alisema, hii inaonyesha kwa nini tunahitaji VAR. Maamuzi mengi yalikuwa mabaya, VAR ni msaada hata kama tunailalamikia mara nyingi. Kocha Howe alikubali kuwa kuna uwezekano wa waamuzi kutegemea VAR kupita kiasi. Kuna hoja ya kusema ndiyo, wakati VAR ipo, unaweza kufikiria sitatoa maamuzi sasa, VAR itaangalia. Hilo linaweza kupunguza umakini wa maamuzi. Hata hivyo, mwamuzi wa zamani Graham Scott alikataa wazo kuwa waamuzi wanajificha nyuma ya VAR.
Sidhani kama hilo ni haki, michakato yao haibadiliki sana. Mjadala kuhusu VAR haujaisha na inaonekana utaendelea kwa muda mrefu. Wewe unaonaje? VAR ibaki au iondolewe kabisa? Andika maoni yako hapo chini. Mimi ni Tumaini Sekadodo kupitia MairaOnlineTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuendelea kupata habari motomoto za michezo duniani. Asante kwa kutazama.